Vigongo hata baada ya kuvinywa vinakugonga. Sikia, unakunywa vindege, baada ya kunywa kindege kile, wengine naona kila siku analala hapa, mimi nalala humu, afu unajiita mchawi. Umeshindwa mimi kama mwanadamu kadogo, kila siku nalala hapa nje, afu nasema kama mimi ni mtaalamu. Pumbavu cha ujinga, hata kuwadanganya watu. Sikiliza niwaambie, kuna makanisa yamezidi kufuga watu. Wamezani kanisani tunafuga kama mbuzi. Wamejenga makanisa wanafuga watu, wanashindwa kuambia kweli ya Yesu, wanaacha kuambia kwamba hiyo dhambi itakupeleka mabaya, wanafanya kazi ya kunenepa. Nikwambie mpendwa, na kitambi chako kuzimu na kunyemelea, kizimu na kunyemelea. Hata nikwambie, wapo watumishi wa Mungu wanaisema kweli, na hiyo kweli wanavyosema kuna watu wanafuatana nayo. Ni wale tu ambao watakubali kufuatana na Yesu Kristo na watawafungua. Kwa jioni ya leo ninakuita kwamba njoo kwa Yesu Kristo akufungue mama, njoo kwa Yesu Kristo akutoe mzigo wako, hata kama ulikuwa na shida. Haleluya.
Amen.
Sikiliza
Yes.
watu wa Mingeni, niseme na nyinyi,
Tuambie baba.
nimekwepa hapa, mnadhani kwamba nacheza tu eh? Acha niwaambie, Yesu yupo mahali hapa anatenda.
Yes.
Kizuri mwanamke ajaja. Acha nikwambie, wewe ukifanya kichwa chako kuwa ngumu, na Biblia inaniambia namna hii, waambieni wakifanya vichwa vyao kuwa vigumu, ile siku ninakuja yani watakatika kama mataji.
Yes. Yes.
Hilo taji la mti ambalo unaweza kuwa umelipanda ghafla likakatika ukadondoka, na yeye anasema kwamba utadondoka hivyo hivyo. Je, ukidondoka utabaki salama? Utadondoka, utasagika, utasagika mpendwa, ninakwambia utasagika, utaishiria, hautaonekana. Mbona ni heri Yesu Kristo ukamweke leo katika maisha yako akakusaidie.
Amen.
Kwa nikikwambia Yesu anaponya, wewe unasema kwamba Yesu haponyi. Nani wa kuponya?
Yes.
Sikia, siku ya Ijumaa pamekuja hapa mwanamke, tunahubiri namna hii, wewe unasema mimi siwezi nikafika pale, unafika huko ngangari, tena pengine una litumbo, unapita hawa wanadanganya danganya tu hawa, hawa wanakuja, anasema hawa wamekuja kutafuta pesa. Pumbavu! Mimi sitaki pesa, mimi nimekuja kumhubiri Yesu Kristo. Yesu Kristo hataki pesa. Yesu Kristo amesema katika ile kweli, sitaki pesa yako wala sitaki tabia. Mimi Yesu Kristo anasema vitu vyote nitazavyo ni mali yangu. Kama niko kwa Yesu, nina vyote, nina vyote, nina hakika ya kwamba hata mbinguni naenda. Unajifanya ngangari, unajifanya ngangari, na ungangari wako kuzimu inakuita.
Hey.
Mama amekuja hapa, ana mtoto wake ana mwaka mmoja, mwaka mmoja, mchawi amemroga, mchawi alimnenea vibaya, mtoto amepinda uti wa mgongo. Angekuwepo ametoa ushuhuda asubuhi kwenye ibada, ungekuwepo ungeona. Mtoto hajawahi kutembea, mtoto amenyoka hivi kama moja, lakini Yesu amemfanyia operesheni yake, mtoto mgongo amekuwa vizuri.
Yes.
Au mama toa ushuhuda, ndio sema hapo kwenye meki, ni mjukuu wake amepona. Wewe unajifanya nganga, unasema tumekuja kutafuta pesa. Njoo angalia muujiza Yesu aliyotenda. Mama shuhudia hapa, mlete hapa mama, njoo ongeza makofi na vigelegele. Haya, sikiliza mama, huyo mjukuu wako unamjua? Anaitwa nani? Ongea kwenye maiki.
Anaitwa G.
Anaitwa Jim.
G.
Alikuwaje?
Alikuwa hawezi kutembea.
Alikuwa hawezi kutembea. Tuelezee alikuwa kwaje yani?
Hata kukaa hawezi kukaa.
Kwa sasa hivi baada ya kuombewa na mama yake kuokoka ikoje?
Sasa hivi anaona anakaa vizuri.
Anakaa vizuri.
Ndio.
Kusimama anaweza kusimama. Kusimama anasimama.
Ndio.
Mbona mama yake hujamleta? Umemwachia nyumba? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza. Huyu bibi amemtambua Yesu. Sawa?
Amen.
Baada ya mjukuu wake kupona. Kuna watu wana mizigo ndani kwao wametunza. Wewe tunza, unadhani kama ni mzigo wa kuni.
Hakuna mtu atakayekuja kufungua usipouleta kwa Yesu, ndio pekee wa kufungua.
Mm. Mm.
Baada ya kugundua kwamba Yesu anatenda, baada ya kuzungumza, ya kuona kwamba hawa watu wanasema kweli ni Yesu yuko mahali hapa. Alikuwa na mzee wake anauma, hajawahi kuona miaka 3, ndio ameambatana naye sasa hivi. Baada ya kuona muujiza, mama kaa. Kwa hiyo kuna watu wanajifanya ngangari, wanadhani kama sisi tunamsema Yesu wa mazaa hapa,
Amen.
Vuta.
mnadhani kwamba Yesu anamsema mtani hapa? Hakuna. Wewe jifanye ngangari, ungangari wako utakumaliza. Kalia mizimu yako, ikalie ndani, itazidi kukalia milele na milele, hautatoka hapo.
Au itakuwa ni jela.
Kwa baada ya kuona kwamba Yesu anatenda, ndio amekuja na mgonjwa sasa hivi. Lakini sikiliza, na mgonjwa huyu anapona. Nikisoma Biblia inaniambia namna hii ya kwamba utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko ule mwanzo. Kwa hiyo mama alivyokuja, alikuja katika utukufu wa mwanzo. Leo kuna utukufu wa mwisho unakuwa ni mkubwa zaidi. Mpendwa, piga makofi yako na vigelegele, umuinue huyu Yesu. Unaweza ukanyanyuka hata kwenye kiti ukarukaruka ukarukaruka